Ajali hiyo imetokea alfajiri ya leo Machi 24 wakati wanafunzi hao wakipelekwa shule, ambapo mashuhuda walieleza kuwa pikipiki iliyowapakia iligongana na nyingine na wao kudondoka upande wa gari.
Watoto ndo wameanza kudondoka, alafu gari ndo ikafuata. Kwa hiyo inawezekana ile gari ingekuwa ina mwendo mdogo, basi breki zingeweza kusaidia janga hili lisitokee. Lakini nadhani ile gari kama sio mwendo mkali, basi ilikuwa ina shida kidogo kwenye breki, kwa sababu ile ajali dereva ameiona.
Nilikuwa niko nyumbani kwangu, mara nasikia watu wanapiga kelele mitaani, waona wanapita karibu na nyumbani kwangu kwamba kuna waliogongwa hapo benki. Kwa hiyo na mimi ikabidi nikimbilie kwenye tukio. Kufika kweli watu wamegongwa wawili, waona, ambaye ni wanafunzi wa shule ya Kivesa Nyuki.
Mganga mkuu hospitali ya mji wa Handeni Hudi Sheikh Dadi amekiri kupokea maiti mbili na majeruhi wawili hospitalini hapo, ambapo hali zao sio nzuri kutokana na majeruhi waliopata.
Hali zao, mmoja yule yuko anaendelea vizuri, yule mmoja bado yuko kwenye uangalizi, endelea kumwangalia. Victim wale wawili ni majeruhi na wawili wamefariki. Kwa hiyo wale wawili tumewahifadhi chumba cha kuhifadhia maiti pale kwetu, pamoja na wale majeruhi wako wodini.
Baba wa watoto hao Elias Mwedi amesema watoto hao waliamka alfajiri kwenda shule kama kawaida, na kabla hajaamka alipigiwa simu kwamba wamepata ajali.
Nilikuwa bado sijaamka, watoto waliamka asubuhi, walikuwa wanapelekwa shule. Lakini baada ya muda nikapewa taarifa kwamba wamepata ajali, wamegongwa na Fuso. Tumekuta vijana kweli wamefariki wote wawili, na dereva amepata majeraha, yuko anatibiwa.
Waliofariki kwenye ajali hiyo ni Idi Elias Mwedi mwenye umri wa miaka 16 na Hemedi Hassan Mwedi mwenye umri wa miaka 16, wote watoto wa familia moja, huku majeruhi wakiwa ni Mohamed Ngole mwenye umri wa miaka 22 ambaye alikuwa ni dereva wa wanafunzi hao na Amrani Mohamed mwenye umri wa miaka 21 mkazi wa Zizini. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Safia Jongo amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.